Nyanyangu aliniambia kambuni nzeo ni ya makonge. Mkamba alisema kampuni nzuri ni ya makonge. Tuende tuchune makonge, tupige makonge, tunewe sisi wote, tukalale tukijikuna. Kitimba kila mahali, kila mahali unakunwa, unasikia kujikuna. Watu wengi najua mjui makonge na mjaipiga makonge, mjaishika makonge mkajua venye nakuanga guys. Eh? Watu wengi company, mko na company ndio imekufikisha mahali umefika. Ukikuwa na kampani nzuri, shukuru. Lakini watu wengi wako na kampani mbaya, hata mtu akisikia kuna kitu kizuri haezi akakwambia kampani mbaya. Guys, Wewe umetoa, umesaidia watu, umesaidia mtu, lakini zile vitu anakuongelea huko nje, anasemanga hata huyu ni fala, huyu ni fala, huyu namkulanga, huyu hujui. Eh? Huyu hata sio type yangu. Kuna mtu hapo uko naye kwa relationship, unampenda, lakini imagine anasemanga wewe sio type yake. Unaona? Sasa hiyo kampani yenye uko nayo, chunguza ni kampani ya aina gani. Kama hiyo kampani uko nayo ni ya makonge, shukuru Mungu. Lakini kama sio ya makonge, haiwezi ikakupeleka mahali. Unaona? Sasa uko na mtu hapo na ajui, haiwezi akakwambia faida ya kitunguu. Haiwezi akakwambia faida mpaka ya maganda. Anaonanga tu kitengeneza kitunguu, unaenda unatupa. Na haiwezi akakwambia, naye anajua, haiwezi akatupa yake. Lakini anakujanga, anaona tu umetupa, anasema huyu hata siwezi nikamwambia venye kitunguu inaweza ikamsaidia. Si ni kama mimi venye ninakuanga nawasaidia hapa, mwisho wa siku kwa comment section mnanitukana. Guys, angalia mahali una drainingi energy yako. Mimi naamkanga asubuhi naangalia, nasema leo nitafundisha watu nini. Guys, kutoa kitu hapa si rahisi, kutoa content sio rahisi. Imagine nguvu zote nimeharibu, nimechengana na Waiguru huku, mulika mwizi huku, eh? Hata sometimes nina risk, nateteshwa, naambiwa kazi yako ni simu. Guys, ati ndio nikuje niwafaidishe. Lakini hapo kwa comment section mnanitukana. Alafu wale watu wananitukana, nikagundua ndio wanakujanga kwa nini? Kwa etawata, kwa WhatsApp. Kama wamejifanya kama kondoo, kumbe ni umbwa mwitu. Na hakuna shilingi wanakupatianga. Hata fee waezi wakalipa. Na huyo ndio mtu mwenye anakutukana huku kwa comment section. Aki. Eh? Sasa wewe mahali unapelekanga nguvu zako, angalia ni wapi. Mahali una drain hivi nguvu zako, angalia ni wapi. Kwa sababu watu wengi tuna drain, tuna energy zetu zinaenda mahali hatutaifaidika. Watu wengi wanapanda, wanatoa sadaka yao mahali hawataivuna. Inafaa mahali una hiyo energy yako, nguvu zako unapeleka. The end of the day, unafaa hata kama hautapata kitu, hao watu wanafaa kuwa appreciate. Kama rafiki yako hawezi akaku appreciate, mtu anaweza akakuja kwako, ana time kukuja kukula lunch kwako, ndio ya save yake, na hakuna siku atakuitia lunch akwambia rafiki yangu tuende tukakule. Kuna mtu saa hii anaumwa, unaumwa na uterus, uterus yako ni chafu, unaumwa, eh? Na hakuna mtu, na rafiki yako anajua hii kitunguu ukichemsha na ukiweka turmeric inaosha uterus, haizi akakwambia. Kuna mtu unaumwa, uko na pressure, na mtu anajua hii kitunguu ukichemsha ukikunywa maji yake ina control pressure na sukari, ngai mwezi akakwambia, anangojea uumie hapo. Aezi. Kuna tu mwanaume unatembea na yeye, anajua vizuri sana hii kitunguu nikichukua nikatekate hivi, nitengeneze kasalad nikule, inafanya mwanaume unakuwa na joto kwa mwili, na hii unaweza ukapiga mechi vizuri. Haizi akakwambia, ndio akuja akugonge, haizi akakwambia. Nawaambia hiyo kampuni achana nayo. Kampuni nzuri ni ya makonge. Unaona, tujikune sisi wote. Guys, kuna tu wewe unaamkanga nguvu zako tu ni ku-SMS mtu, kusalimia mtu na shughuliki, na unaweza ukamu-SMS message inatoshana hivi, akikuja atakuandikia words tatu. Ushindwe sasa hizi words tatu zinamaanisha nini? Words tatu juu ana time na wewe. Na kufikia hata saa hii bado hauelewi. Kuna watu wanasemanga, "Hey, Zamzam, mimi sinanga bahati. Kila mtu nikipa." My friend, wacha kutrust watu sana. Wacha kupatia watu sana. Eh? Ukipatia mtu pesa, si atajifanya tu anakupenda ndio akule hiyo pesa. Na ndio maana wanasemanga huyu namkula tu. Huyu si type yangu, namkula.
Ama hujaiambiwa hivyo? Eh? My friend, eh? Kuna tu mtu anangoja hizi takataka uende utupe. Uende utupe kabisa. Uende utupe ndio afurahi. Haizi akakwambia, mama mwenzangu, hizi ukichukua ukiosha vizuri hizi, uzianike na jua, kwa jua zikauke vizuri, sikuwe na maji. Unaona? Haizi akakwambia hizi ukichukua ile kakitu ya kusaga ikue powder, haizi akakwambia hii ni mzuri sana ya kupaka kwa uso. Haizi akakwambia hiyo ni hii Royco mnaekanga. Eh? Haizi akakwambia hii ukichanganya na kadania na kanini, hii inafanya chakula ikuwe tamu. Tena unamwagia tu juu ya chakula, usiipike. Hmm? Haizi akakwambia. Anangoja uende utupe hii ndio usisaidike. Hmm? Haizi akakwambia. Hmm? Mtu hawezi akakwambia faida ya kitunguu, hii kitunguu hii. Haizi akakwambia. Mtu anaona unapigana tu na stress. Eh? Haizi akakwambia kitunguu inaweza ikakusaidia. Haezi. Nywele kipara ndio hii imefika hapa. Haizi akakwambia kama hii nywele hii kitunguu inasaidia kwa nywele hii maganda yake. Mtu anaona kwako kuko na lizard, Kuko na mende, kuko na tomwilo, kuko na ndomba, kwina ndaa ngunguni za kutumwa za spiritual monitoring shetani huko anaku nini, eh? Mpaka uvuvu imejaa kwa nyumba yako. Mtu hawezi akakwambia, mama Zamzam, usiku chukua hii kitunguu, chukua ginger, chukua turmeric, chukua kitunguu saumu, eh? Hizi zenye zimeharibika usitupe, chukua. Ufanye nini? Uchome usiku kwa nyumba wakati kuna giza. Watoto, lete watoto kwangu, wakae kwangu, ndio uwashe jiko, alafu uchome hizi na mfunge mlango. Mfunge nini? Mlango, lakini msichome nyumba. Na ulete watoto wakae kwangu. Hmm? Na uweke maombi ndio shetani aende. Si mahali alipitia ndio atatokea. Haizi akakwambia hivyo. Yeye anafurahianga akiona tu kwako kumejaa mamende, panya za spiritual, Kunguni. Haizi akakwambia hii ni dawa. Eh? Haizi akakwambia hii ukichukua kivumbazi ama tumbegu twa kivumbazi na black seed. Haizi akakwambia hii inatoa hata mapepo kwa nyumba. Haezi. Anaona tu hapo vitu zimefungana kwa maisha yako. Haizi akakwambia Zamzam, hizi matakataka usitupe. Hmm? Chukua basil hii mutaa. Hmm? Chukua sage leaf, changanya Zamzam. Unaona? Ukishachanganya, choma. Choma na utie maombi, eka adhan hapo iendelee. Hmm? Watoto wanakaa saa zote ni wagonjwa kwa nyumba. Hmm? Bwana hatakangi kukaa kwa nyumba. Hmm? Magoye zimejaa kwa nyumba yako hapo zikicheza chulu hapo kati, zikicheza blada. Hmm? Zikicheza dafifi ye dafifi na mudara dede hapo mayeye. Na aezi akakwambia hizi ni dawa. Hmm? Ya mwili na ya kiroho aezi. Eh? Sasa si unaona kampuni nzuri ni ya Makonge. Guys, sasa utanitukania wapi? Enda kwa YouTube, usubscribe hapo. Kuna video zingine moto moto na wanaume nimewatolea video zenyu huko juu. Sasa saa hii pia mimi sioni kama nitadrain nguvu yangu hapa kwa TikTok. Hapana. Ukinitaka unaenda YouTube, unaweza ukanipata huko. Sawa? Mbarikiwe na nina sweat.